Tazama Novatus Dismas, naona sasa ni muda wake kucheza EPL umefika. Binafsi yangu naona muda wa Novatus Dismas kucheza EPL umefika, sio kwa kiwango kile, lakini pia ukitazama kiwango, ukitazama namna sasa anavyocheza, si wa kwetu tena. Hatumdai.
Bana,
Amekipata alichoenda kukifanyia kazi huko.
kitu kikubwa ambacho ananifurahisha Novatus Dismas is volatile player, eh? Nimeweka vizuri?
Versatile.
Kitu kama hicho.
Wewe unamaanisha nini?
Versatile. Yani ni versatile player.
Mwache basi afike kwenye nchi ya ahadi.
Subiri nimalize, subiri nimalize.
Versatile player.
Versatile player. Safi sana, nimeiweka vizuri. Ni mchezaji ambaye anaweza aka
Akafanya nini Novatus?
huyu aka unaamua wewe acheze eneo gani, umtumie vipi, kwa sababu ukimtazama anavyocheza kwenye unavyoweza ukamtumia kwenye mchezo tofauti tofauti. Anaweza akacheza kama fullback, lakini pia anaweza akacheza kwenye kiungo na akawa anasaidia kwenye kiungo cha ushambuliaji, lakini mwalimu anaweza akaamua kumtumia. Kwa mfano jana alikuwa ameamua we kiungo mkabaji, kwamba wewe kazi yako kubwa ni kuweza kuzuia mipira yote ambayo inaweza ikawa imepenya kwa namna yoyote ile, na aliweza kuifanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa, yani usingeweza tegemea kwamba angeweza kukupa kile kitu.
Kuna ile experience ya kiulaya ulaya tayari kashaipata.
Yes, unaiona yani kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anacho Novatus ambacho wengine wanaweza wakawa wanakikosa. Yani amesimama kwenye eneo lake kwa usahihi, namna ambavyo anafanya movements, namna ambavyo anakwenda kukava eneo ambalo anaona limepwaya kama wenzake wamekwenda kusogea juu, ilikuwa ni fantastic, ilikuwa ni kiwango cha hali ya juu sana. Okay, mimi sitavuka au nikivuka kwenye ile center circle sitakwenda mbali kulingana na namna ambavyo tunafanya moves, namna ambavyo alikuwa anapiga pasi. Yani mimi he was excellent to the extent nilikuwa nasema yes kwamba hapa tayari tumetengeneza mchezaji. Yani kuna timu, kuna vitu ambavyo wanaweza wakawa wanavionyesha wachezaji ukafeel ya kuna kitu ambacho tunajaribu kukitengeneza, kwa sababu namna ambavyo alikuwa na operate na Faisal ambaye naye alionyesha kiwango cha hali ya juu, wali work out to the best, yani wakawa wanaifanya ile Morocco moves zao zote zinakwenda kufeli kwenye eneo lile, likija kufeli kwenye eneo la ulinzi tayari watu wanakuja kusweep.
Yeah.
Ni mara moja tu Brahim Diaz alijaribu kuwapenya wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaingia kwenye njia watu wakasweep mpira, lakini mara nyingi ilikuwa moves zinakufa mapema. Morocco alikuwa anajaribu pia kupiga pasi za haraka haraka. Sofyan Amrabat alikuwa akipata mpira haraka pap kashapiga, lakini still walikuwa wanaweza kuziintercept zile pasi na kuziondoa kwenye hatari. So obviously kuna kiwango kikubwa ambacho aliweza kukionyesha Novatus Dismas kwa jana, na kwenye eneo analocheza tunategemea kumuona akicheza ligi kubwa Ulaya, labda Spain au kwenda kabisa mpaka huko EPL na kuendelea kutuwakilisha.
Sawa.
Volatile player, muda wa kwenda kutoa pesa kutoka kwa mshua.
Wakati unataka kutoa, mimi nataka nitoe kuna mastaa ambao tayari wanakuwa na, kuna watu wanakuwa ni wanawatazama watu kama role models. Sio, unanielewa? Wako hapa pia Airtel ambaye wana kijana mdogo ambaye yeye ni mpenzi wa football na anatamani kuwa footballer ndani ya Bao la Asubuhi.
Sawa.
Mimi ni Ahmed, ni mkazi wa Sinza. Mimi ni mwanafunzi lakini pia ni mchezaji wa soka. Chuo nasoma stashahada ya utalii. Na katika soka kwa sasa niko kwenye kituo cha kukuzia vipaji. Naamini katika shule na ndio maana nakomaa na masomo. Lakini pia kipaji cha mpira ni ndoto yangu kubwa. Natamani siku nije kuisaidia timu yangu ya taifa, na ndio maana nafanya mazoezi kila siku ili kuimarisha ujuzi wangu. Natoa big up kwa mtandao wa Airtel. Umeona hiki kiatu changu? Nimekinunua baada ya kusave pesa ambayo ningeitumia kulipia bando. Asante Airtel kwa hii boost mlionipatia na hiki kiatu. Naamini ni safari yangu ya kupambania ndoto zangu.
Cha kufanya, nunua bando, tuma pesa Airtel kwa Airtel, nunua luku, lipia pay TV au fanya malipo ya serikali.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel, a reason to imagine.
Yes, tuko hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Tayari umemsikia nyota huyu ambaye anatamani na yeye kuwa kama